Tuko na Hassan Mwakinyo, bondia kutoka Tanzania, lakini tunafahamu vyema zaidi anatokea katika mkoa wa Tanga. Ukisikia nyumba shoga, nyumba mganga, siku hizo wanasemaje? Nyumba bondia, Waswahili hao. Lakini je, ungependa kufahamu bondia gani? Si mwingine ni Hassan Mwakinyo JR. Bwana, kuna mengi sana ambayo anazidi kumake line sana katika mitandao, haswa swala zima la sakata kati ya Haji Sunday Manara pamoja na Hassan Mwakinyo. Namaanisha sio sakata tu, bali ni ugomvi ambao nafikiri umeweza kufukuliwa tena. Basi ukisikia kipolo kimepashwa tena. Huyu ni Haji Sunday Manara pamoja na Hassan Mwakinyo JR. Tunafahamu kabisa kwamba Haji Sunday Manara anaongea sana, kama ni cheche, kama ni shiti, basi kwa Haji Sunday Manara ni jambo la kawaida sana. Lakini bila kumsahau pia hata mtoto wa Tanga Hassan Mwakinyo, kwa mambo kama hayo hapo ni mambo ya kawaida sana. Yaani ukisikia zile ngendembwe au maneno ya mtaani, basi kwa Hassan Mwakinyo umeweza kufika. Basi nisikuchoshe sana, cha msingi tu kabla ya yote na kabla sijaelezea chanzo na mpaka bifu hili na sakata ambalo linazidi kumake line sana kumuhusu Haji Sunday Manara pamoja na Hassan Mwakinyo, basi cha msingi tu ambacho tunatakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboi Media ili mradi zidi kwa kwanza kupata update zetu zote. Basi nikusanue na nikufahamishe kuhusu chanzo cha Hassan Mwakinyo kugombana na Haji Sunday Manara. Nikurudishe kidogo miezi kama 6 nyuma, tunafahamu kabisa kwamba kipindi hicho Haji Sunday Manara alikuwa na moja ya sakata kuweza kumzungumzia Hassan Mwakinyo baada ya kupoteza pambano lake alipokuwa nchi ya England pale mji wa Liverpool. Tunafahamu kabisa ilikuwa ni moja ya pambano kubwa sana katika maisha ya Hassan Mwakinyo, na tunafahamu lilikuwa ni pambano liliweza kuteka attention kubwa sana kuanzia Tanzania, lakini pia East Africa, Africa na worldwide kwa ujumla, katika upande mzima kuhakikisha kwamba Hassan Mwakinyo anashinda pambano lile, na aliweza kumhusisha kuweza kupigana na moja ya mkongwe Liam Smith. Huyu ni moja ya bondia mkubwa sana kwa upande mzima wa nchi ya England pale mji wa Liverpool. Tunafahamu kirenki kabisa Liam Smith katika nchi ya England alikuwa anachukua nafasi ya pili katika wapiganaji wote, na maanisha mabondia wote, basi Liam Smith alichukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo iliweza kuteka attention kubwa sana ambayo wananchi wa Tanzania, lakini watu mbalimbali ambao walikuwa na support moja ya upiganaji wa Hassan Mwakinyo, basi 100% walimpa imani katika ushindi huo, na ilikuwa ni moja ya renki ambayo kama Hassan Mwakinyo angeweza kufanikisha, basi ilikuwa inazidi kumpa renki na kuzidi kutangaza moja ya utalii wa Tanzania, lakini pia kuzidi kuifanya Tanzania izidi kusonga mbele na zaidi na zaidi. Basi kwa kipindi kile ambacho nafikiri unaambiwa Hassan Mwakinyo aliweza kutoa sababu za kuweza kukosa pambano lile na kuweza kufanya vizuri. Aliweza kutoa mambo kadha wa kadha ikiweza kumhusisha swala zima la kiatu alichokuwa ameweza kukivaa. Unaambiwa kiatu kile sio kwamba ndo kiatu ambacho nafikiri aliweza kukiandaa. Kwa hiyo huenda alidetect kwamba huenda kuna kiatu ambacho yeye kama yeye aliweza kukitarget kiliweza kubadilishiwa na kuwekwa hata sumu. Yalikuwa ni maneno ya Hassan Mwakinyo, lakini pia aliweza kuzungumzia swala zima la kuteleza alivyokuwa ulingoni. Kwa nafikiri ilikuwa ni jambo ambalo nafikiri watu wengi hawakufahamu au hawakuweza kujua kuhusu swala zima la Hassan Mwakinyo kupoteza pambano na Liam Smith. Ilikuwa ni jambo nafikiri halikutarajiwa, lakini Hassan Mwakinyo aliongea na media na kuweka wazi kwamba kile cha muhimu ambacho kilifanya mpaka akapoteza moja ya pambano lile ilikuwa kuteleza akiwa ulingoni, lakini pia na kile kiatu ambacho nafikiri kilikuwa kimebadilishwa, kwa sababu yeye anadai kwamba kipindi ambacho ameweza kuingia katika nchi ya England pale mji wa Liverpool katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba anapambana vizuri na bondia Liam Smith, aliandaa vifaa vyake kuanzia gloves, kuanzia viatu na kadha wa kadha, ambavyo nafikiri vilikuwa ni moja ya maandalizi ya kisport katika kuhakikisha kwamba tarehe ambayo itakuwa imeweza kutajwa kwa mwezi ambao ulikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 13 ambao iliweza kupigana pambano la Liam Smith pamoja na Hassan Mwakinyo, basi aweze kumvaa vizuri na vyema kabisa. Lakini ilivyokuwa ni mistake ambayo nafikiri yeye ni mwanadamu, hawezi kuwa perfect, aliweza kudondoka bahati mbaya na kuteleza, na aliweza kuteleza kwa sababu ya viatu na kupelekea Liam Smith kumshambulia na kuweza kumshinda kwa point ambazo nafikiri zilikuwa kwa refa kama refa hakuweza kuvumilia hilo swala na kuhakikisha kwamba anampa ushindi Liam Smith. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya jambo nafikiri watu wengi sana waliweza kuijudge kwamba huenda Hassan Mwakinyo ameweza kuuza pambano, na swala zima la kuuza pambano liliweza kuzungumzwa na Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara aliweza kusambaza maneno kadha wa kadha na aliweza kutoa shiti mbalimbali. Tunamfahamu Haji Sunday Manara tokea msemaji wa Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi mpaka akaja Yanga pia akiwa kama msemaji, lakini mpaka sasa hivi kufungiwa na moja ya shirikisho la TFF, Tanzanian Football Federation, katika upande mzima wa kuwa msemaji wa klabu ya Yanga. Lakini pia hakuacha kuongea, na kwa sababu ana mdomo, ana cheche, ana maneno ya kukashifu, basi aliweza kumuingilia mpaka Hassan Mwakinyo kuweza kumuongelea kwamba huenda pambano lile na Liam Smith aliweza kuliuza, lakini pia hakutakiwa kuweka moja ya nchi rehani kwa sababu watu wengi walimpa matumaini Hassan Mwakinyo, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwa mtazamo Haji Sunday Manara kwamba lile pambano ameweza kuliuza, na unaambiwa kwamba kuna pesa nono sana ambayo iliweza kutoka kwa Liam Smith na uongozi wa Liam Smith kwenda kwa Hassan Mwakinyo JR. Ulikuwa ni uvumi ambao uliweza kutembea sana na watu wengi mpaka wakaamini, na moja ya mashabiki wengi sana wa Hassan Mwakinyo waliamini kwamba huenda pambano lile na Liam Smith aliweza kuliuza kwa sababu ya tamaa za fedha. Bwana, nafikiri ilikuwa ni jambo nafikiri kwa Hassan Mwakinyo iliweza kumtouch sana, na maanisha iliweza kumuumiza na kuliweka katika nafsi yake. Basi unaambiwa juzi tu baada ya kufanya interview na baadhi ya media tofauti tofauti, ilikuwa ni exclusive interview, aliweza kumzungumzia Haji Sunday Manara kwa kumuita mnafiki, mgombanishi, lakini pia ni moja ya Mtanzania mwenzake asiyependa mafanikio, kwa sababu aliweza kumkashifu bila kumpa moyo, kwa sababu hakuweza kufahamu na hajui swala zima la mambo ya ubondia. Na maanisha kwamba yeye kama yeye tunafahamu Haji Sunday Manara ameweza kubase katika upande mzima wa soka la Tanzania la mpira wa miguu, lakini katika upande mzima wa mambo ya upiganaji haswa kwa wale mabondia wa Tanzania tunafahamu kwamba Haji Sunday Manara alikuwa hahusiki, lakini baada ya mihemko tu kwa haya moja ya Hassan Mwakinyo ambao alivyokuwa anapambana, lakini pia moja wa kitu ambacho nafikiri kuwastua Watanzania wengi kwa kumuona Hassan Mwakinyo anapeperusha bendera vizuri, basi kwa Haji Sunday Manara akavutiwa naye na mpaka mwisho wa siku kuhakikisha kwamba anafuatilia ile pambano, ila tu baada ya kukosa lile pambano, na maanisha baada ya kupoteza tu lile pambano Hassan Mwakinyo, ikaonekana kwa Haji Sunday Manara ni kama ameweza kuliuza lile pambano na kukasirika moja kwa moja na kusambaza maneno ambayo yalikuwa ni tofauti tofauti, voice note na maneno mengi ambayo nafikiri kwa Hassan Mwakinyo hakupendezewa nayo. Kwa nafikiri katika juzi aliweza kufanya exclusive interview na media tofauti tofauti, aliweza kuongea mengi sana ambayo alikuwa katika nafsi yake, na moja na kitu ambacho nafikiri mpaka muda huu aliweza kulizungumzia ni issue zima la Haji Sunday Manara kutokuwa muungwana na kuwa mnafiki, kuweza kuzungumza maneno ambayo nafikiri yaliweza kusambaa sana kwa kuamini kwamba yeye Hassan Mwakinyo aliweza kuuza pambano na Liam Smith. Lakini hakumwacha Haji Sunday Manara, kuna Mwijaku bila kumsahau DC wa Insta bwana, katika orodha ya watu ambao wameweza kuwataja Hassan Mwakinyo katika exclusive interview na media tofauti tofauti alikuwa ni Mwijaku. Mwijaku tunafahamu naye pia ni moja ya muongeaji ambaye huenda ikawa unaambiwa kwamba ni moja ya utafutaji wa riski kama machambo wanazidi kuwa wakitumikia wasanii kama kina Harmonize, wakina Diamond Platnumz wakiweza kutumiwa kama machawa wa kuinfluence moja ya brand walizokuwa nazo. Basi unaambiwa kwa Mwijaku pia tunafahamu kile kipindi ambacho nafikiri Haji Sunday Manara alivyokuwa anavumisha uvumi kwamba Liam Smith ameweza kumpa pesa Hassan Mwakinyo, basi naye Mwijaku hakuangalia nyuma wala mbele, naye akaliendeleza gurudumu kwa kuongea maneno ya kinafiki, lakini pia kwa kuto kumshauri vyema Hassan Mwakinyo, lakini pia aliendelea kumkashifu sana Hassan Mwakinyo. Nafikiri kwa kipindi kile ilikuwa ni moja ya kitu ambacho nafikiri hata kwa mtu mwingine yeyote ambaye alikuwa anapambania taifa la Tanzania, mwisho wa siku kuweza kupoteza kwa sababu yeye ni binadamu na hakutegemea kama atapoteza. Basi unaambiwa kuanzia Haji Sunday Manara, wakina Mwijaku na baadhi ya wananchi ambao huenda walikuwa wanakalili zile fikra au waliamini maneno ya Mwijaku pamoja na Haji Sunday Manara, basi wakamhukumu moja kwa moja Hassan Mwakinyo kwamba aliweza kuuza pambano. Basi kwa Hassan Mwakinyo baada ya kufanya exclusive interview ameweza kutoa povu lake kwa Mwijaku, lakini pia bila kumsahau Haji Sunday Manara, lakini pia ambaye pia ipo kwenye orodha bila kumsahau pia naye Babu Tale, japokuwa hakumuongelea kwa ubaya kwamba hana ugomvi na Babu Tale, lakini tu ni kukumbusha kwamba kuna kipindi ambacho Babu Tale alitamani kwamba Hassan Mwakinyo aweze kupigana na moja ya Twaha Kiduku ambaye tunafahamu kabisa kwamba huenda kukawa kuna bifu kati ya Twaha Kiduku na Mwakinyo. Watanzania wengi lakini pia watu wengi sana wanatamani kwamba Twaha Kiduku aweze kupigana na Hassan Mwakinyo. Basi tunakumbuka Babu Tale aliweza kuweka gari ya aina ya Crown kwa kutaka Moja ya Hassan Mwakinyo aweze kupigana na Twaha Kiduku, lakini tunafahamu moja ya majibu ambayo nafikiri kuyatoa Hassan Mwakinyo kwamba hawezi kupigana na Twaha Kiduku kisa gari ya Crown, kwa sababu maisha anayozidi kuyaishi na pesa anazoziingiza ni zaidi ya hilo gari la Crown. Kwa hiyo nafikiri alikuwa ni moja pia ya orodha ya Hassan Mwakinyo kuweza kuwazungumzia katika ile exclusive interview aliweza kuifanya na media tofauti tofauti. Lakini ningependa wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa channel ya Hatuboy Media, katika yote ambayo nafikiri Hassan Mwakinyo aliweza kuyazungumzia kuanzia kwa Haji Sunday Manara, kwa Mwijaku pamoja na Babu Tale, je, unafikiri yuko sahihi? Na unaona kwa upande mwingine wa shilingi kwamba unahisi kabisa kwamba wamekosea au hawajakosea? Tukianza na Haji Sunday Manara, unahisi kabisa kwamba Haji Sunday Manara hakupaswa kuongea yale maneno au alipaswa kuongea yale maneno? Tufuatie kwa Mwijaku na pia kwa Babu Tale. Lakini kingine, je, unahisi kabisa au unaamini kwamba Hassan Mwakinyo JR aliweza kuuza pambano kwa Liam Smith au hakuuza? Pia comments zako, lakini pia ushauri, maoni, vyote inabidi uweze kuacha ndani ya channel ya Hatuboy Media kupitia mada hii ambayo nafikiri inazidi kumake headline sana katika mitandao. Usisahau tu kudrop zile comment zako nyingi na za kutosha na ushauri wa kutosha kumuhusu Hassan Mwakinyo na ugomvi ambao unazidi kumake line sana, na kwa sasa hivi kwa sakata ambalo linazidi kuendelea kati ya Hassan Mwakinyo pamoja na Haji Sunday Manara. Japokuwa sio nzuri ki-CV kuona kabisa kwamba wawili hawa ambao ni Watanzania wapo katika moja ya sakata ya kurushiana maneno kuanzia kwa Hassan Mwakinyo na Haji Sunday Manara, kwa sababu na imani kabisa kwamba naye Haji Sunday Manara hatutaka kukaa kimya, manake naye atajibu, na ndo vile ambavyo sakata linazidi kuwa kubwa. Basi cha msingi tu unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboy Media, and this is how we do.